Sasa ya kwamba ukiwa yule Mkristo ambaye tunapokuinulia Mungu mikono unasikia eh? Huyu aliambiwa nenda, alimpaka tope akamwambia nenda ukanawe katika mto Siloamu.
Hivyo kama Wakristo tuko na amani ya kwamba tumekwisha kupatiwa nafasi ya kuweza kufanya ibada zetu, na namshukuru Mungu sababu karibu kokote nimeenda ninaona ya kwamba wachungaji na maaskofu wanajaribu kutilia maanani ule utaratibu tumepewa kama makanisa na interfaith group ambayo ina ongoza huo mwelekeo. Ninaona makanisa mengi wamejaribu sana ili kuweka mikakati katika mpangilio. Na kwanza tulipewa muda wa lisali moja, tukashukuru sana, na pia tukapewa ya kwamba wale wa kuhudhuria ibada wawe ni watoto kwa miaka ya 13 hadi kwa wazee wa miaka karibu 58 hapo. Na nashukuru pia kwa sababu tumeongezewa muda lisali moja na nusu, na pia tumepewa kiwango cha watoto wa miaka 6 hadi wazee wa miaka 65, na hapo 65 pia ni vizuri. Lakini napenda tu kuangazia ya kwamba tunaamini ya kwamba suluhisho ya taifa hili iko mikononi mwa Mungu, na sidhani kama watumishi wa Mungu ni watu wasiyejali ambao hawatakuwa na ufahamu ya kwamba inafaa tujali kuzingatia maslahi ya watu ambao tunawaongoza. Na kwa hivyo maoni yangu ingekuwa ya kwamba vile serikali imesema makanisa yaweze kuendelea na watu wanaweza kuwa makanisani kulingana na ukubwa wa chumba ambacho wanafanyia ibada zao, mradi wameweka hiyo social distance. Ningeonelea ya kwamba kila mtu aruhusiwe kuingia kanisani, sababu wale wamama wananyonyesha, kuna wale wanaachia wachakazi wao watoto wakija kanisani, na kisha akishatoka kanisani ataenda kule na atamhudumia mtoto wake. Hivyo inamaanisha kwamba anaweza pia kuwa na mtoto kanisani na atachunga maslahi ya huyo mtoto. Na pia hawa wazee zaidi ambao wako zaidi ya miaka 65 ni wazee ambao wanasafiri, wengine wanasafiri kutoka maeneo ya magharibi huku wanaenda mpaka Mombasa kwa basi moja, na hiyo ni basi ambayo imefungwa madirisha na milango, hewa haiwezi kusirculate vizuri, lakini wameruhusiwa. Kwa hivyo sioni kama kuna kiegezo maalum cha kuweza kusababisha tuweke udhibiti kwa wazee kama na hao ya kwamba wasiwe katika ibada. Tunaomba serikali ya kwamba hilo jambo waweze kuliondoa. Tuamrishwe sisi wachungaji na tushirikiane na serikali ya kwamba makanisani kwetu tuweke mikakati itakayohakikisha kwamba tunalinda utaratibu wa Wizara ya Afya na tunaweka kila linalohitajika likapate kuwa katika mpangilio.
Hiyo mpango ambao serikali iko nayo kwa ajili ya masomo. Hili ni swala mzuri, ndio serikali iko nayo, ni wazo mzuri ya kwamba wanafunzi wakaweza kusaidiwa kutokana kwa community, lakini naye tuna wasiwasi kidogo kama viongozi ambao tunafanya kazi pamoja katika jumuiya. Kweli serikali ni wazo mzuri ndio, lakini swala ni kwamba je, kuna structures? Je, kuna mipangilio ambayo imewekwa kwa ajili hiyo? Kwa sababu ukisema ya kwamba wanafunzi wasaidiwa katika community, nashangaa ni mzazi kani ama ni nani atafungua nyumba yake, hasa kwa wakati huu wa corona, na asema ya kwamba wache watoto wakuja wasomee kwangu. Haya ni mambo naona hata tunapoendelea ni maneno ya corona italeta mambo mengi na hata inaweza ikasambaza hii ugonjwa. Jambo ambalo ningependa kwa advice serikali ni ya kwamba itakuwa mzuri waweke structures in place kwanza. Wakishaweka structures in place, alafu wafanye nini ndio wafuate hizo structures. Kuja hata kwa upande wa walimu, ndio utapata ya kwamba kuna sehemu zingine hata walimu hawako, na wakati huu tunasema ya kwamba tukuwe na walimu ambao wanajiandikisha kutoka maeneo zao. Je, kuna uhakika ya kwamba kuna maeneo utakuwa na walimu? Nisema kwa mfano, Kuna sehemu za vitongojini mbali sana ambazo hatujakuwa na walimu wengi upande huo. Sasa sehemu kama hizo zitapata wapi walimu ambao watafunza wale wanafunzi katika sehemu hiyo? Ombi langu ni kwamba serikali, tusiwe tunacheza mchezo kabla tujaweka sheria za mchezo. Jambo mzuri, unaweka sheria ya mchezo, unaweka mazingara, alafu sasa ukiweka watu ama ukiweka jambo likafanyike, inakuwa ni rahisi kwa jambo ile kufanyika. Tena kuja upande wa walimu, tayari tuko na changamoto, hatuna walimu wa kutosha. Je, tutakuwa na mipango ya kwamba hawa walimu wale ambao nataka kurecruit, tutarecruit walimu wengine ambao watasaidia? Kwa maana hapa sema yenu kwa community kutakuwa na vikundi mbalimbali, ni mpaka tukuwe na walimu wa kutosha katika hivi vikundi. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba serikali mngeanza kwanza kusaidia walimu, mkawapange, mjue watalipwa namna gani, alafu kupitia kwa walimu waende kwa administration, wafanye na administration. Administration tuko na ma assistant chief, kuna ma chief, kuna county commissioners, sub county commissioners. Hizo structures zote zikatumika vizuri, waende mpaka kwa nyumba kumi. Hata watu wazee wa nyumba kumi wanajua ni wanafunzi gani katika area hii. Na tena kuna sehemu tofauti tofauti, viwango tofauti tofauti wanafunzi. Kuna wale ambao katika shule ya msingi, kuna wale ambao katika shule ya upili. Kwa hivyo itakuwa mzuri.
Ni kwamba tumekuwa na shida ya uhaba wa walimu, kwa maana proportion ya mwanafunzi na mwalimu haiingiani kabisa karibu kwa shule zetu zote za taifa. Wakati Rais alikuja na mfumo huu ya kwamba kila Mkenya ana haki ya masomo, ambapo ni jambo la maana sana. Hakuna mwanafunzi hata mmoja amebaki nyumbani, sababu serikali imejitahidi kuhakikisha ya kwamba wanasaidia hata wale wasiojiweza ili waweze kuwa shuleni. Na hivyo imeleta changamoto ya kwamba shule zetu zimekuwa overcrowded na walimu ni wachache. Changamoto hapa ni kwamba ikiwa kwa shule ambazo zimewaleta watoto hao wengi pamoja, unapata darasa moja linaweza kuwa na watoto zaidi ya 90 na ni walimu wachache walio katika hiyo shule, na hiyo darasa si moja tu, unapata shule iko na streams karibu sita, saba, nane. Sijui sasa kwa vikundi vya nyumbani tutatoa wapi walimu? Mtaongeza walimu wengine kama serikali? Mtarekodi wale waliretire? Mtatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba kuna uwezekano walimu watoshelee kuweza kugawa katika vijiji na katika mitaa kule, ili tuwe na home based learning? Hilo ni jambo ambalo pia bado lina utata na kwa practically inaonekana ni jambo haliwezekani.
Tulihama juu. Sisi tunaangalia kwa hewa. Wale hali leno. Kana hamire ko lo na. Huko mekwa. Asa nana ko ya. Ngoja kana.
Mambo.
Mambo. Nani hapo?